Yes bana, mambo vipi Mtanzania mwenzangu? Karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la kitaifa na kimataifa zaidi. Karibu magazetini asubuhi ya leo tarehe 17 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Mimi naitwa Rama Handano Finest, mjini sina shamba. Mwananchi wao wanazungumza nini? Mwana Sports na magazeti mengine ambayo nitakuletea asubuhi ya leo. Nikianza na gazeti la Mwananchi kunako vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa katika ukurasa wake wa juu, chenyewe ambacho kimekozwa kwa maandishi meusi na kwa herufi kubwa kabisa kinasema saa 72 moto CCM, saa 72 moto CCM. Hatima ya wagombea waliopenya kuliwa kichwa hadharani. Dr. Nchimbi akesha na timu yake usiku mnene. Wabunge madiwani wabadilishiwa utaratibu kwa kujiandaa, huku viti maalum hali tete, wagombea presha juu. Haya ni habari ambayo na yenyewe unaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi, namna ambavyo ameweza kuiandika. Lakini habari yenyewe nasema Lissu ashusha kombora tena mahakamani. Lissu ashusha kombora tena mahakamani. Matarajio ya Watanzania dira 2050, kasi wanawake kukacha vyuo vikuu vyashtua. Kasi wanawake kukacha vyuo vikuu yashtua ni ukurasa wa 4. Pia utapata undani wa habari hiyo. Mwelekeo mpya watumiaji gesi kwenye magari. Mwelekeo mpya watumiaji gesi kwenye magari. Habari ya mwisho kunao gazeti hili la Mwananchi inasema danadana soka la Kariakoo na kilio cha wajasiriamali. Danadana soko la Kariakoo na kilio cha wajasiriamali ni habari ambayo unaipata ukurasa wa 12, namna ambavyo mwandishi ameweza kuiandika. Lakini kwa kuondoka hapo na gazeti lingine la Wamachinga sote wanyonge inasema Secretariat CCM ya kesha kujadili majina ubunge udiwani. Secretariat ya kesha kujadili majina ubunge udiwani, ukurasa wa 4 utapata undani wa habari hiyo. Lakini pia habari nyingine kunako gazeti la Wamachinga sote wanyonge nasema Mtiania Kilombero atumia ngosi kufanya siasa. Mtiania Kilombero atumia ngosi kufanya siasa. Wasambaza mbolea za ruzuku waiangukia serikali. Wasambaza mbolea za ruzuku waiangukia serikali, ukurasa wa 4 utapata pia undani wa habari hiyo. Rostam atoa wito uwekezaji vyombo vya habari vya kisasa. Rostam atoa wito uwekezaji vyombo vya habari vya kisiasa, ukurasa wa 2 ndio utapata undani wa habari hiyo. Serikali Mwanza yadhibiti uchimbaji madini holela, ukurasa wa 2. Serikali Mwanza yadhibiti uchimbaji madini holela, ukurasa wa 2 utapata undani wa habari hiyo, jinsi ambavyo mwandishi ameweza kuiandika. Mimi naondoka hapo na kuletea mezani kwangu magazeti ambayo yanazungumza sheria 17 za kandanda za mpira wa miguu. Faila Sufi akiwa anaonekana akiwa na Florent Ibenge, lakini pia kijana huyu ambaye anakipiga kunako viunga vya Msimbazi, ambapo inasadikika hivi sasa amemaliza mkataba wake, Shabalala Zimbwe Junior. Habari zao zinasema nini? Huku pia Arajiga akiwa anaonekana na nembo ya CAF. Kisa Shabalala, Simba Yanga zaingia vitani, wamo pia Waarabu. Kisa Shabalala, Simba Yanga zaingia vitani, wamo pia Waarabu. Ukurasa wa 2 utapata ndani inayomhusu Zimbwe Junior captain ambaye ni siji niseme aliyekuwa haya ni kapteni wa Simba Sports Club kwa sababu bado hajapewa thank you, lakini mkataba wake umemalizika na sasa yuko katika mazungumzo na vilabu mbalimbali. Rekodi zake mechi 28, dakika 1802, assist 4, mabao ni bao moja tu ambalo amefunga. Ni nani huyo? Mfaransa anika dili la Yanga. Mfaransa anika dili la Yanga. Haya, Mo Dewji achafua hali ya hewa. Mo Dewji achafua hali ya hewa, ukurasa wa 10 utapata ndani wa habari hiyo. Arajiga Hamdani kuliamsha chani 2024. Jezi za mkwanja mrefu EPL ndo hizi. Jezi za mkwanja mrefu EPL ndio hizi. Unaondoka hapo kwa kumaliza na habari ya mwisho ambayo inasema msimamo wa Azam kwa Faisali, huku akiwa anaonekana mchezaji mwenyewe Faisal Sufi akiwa na Florent Ibenge, kocha mkuu wa klabu ya Azam FC. Haya, gazeti lingine ni Wamachinga Sports. Wamachinga Sports wao wanasema nini? Simchimba Apiga mkwara ligi kuu. Simchimba apiga mkwara ligi kuu. Kamati ya usajili Simba itasajili kimya kimya. Kamati ya usajili Simba itasajili kimya kimya. Pambano la ngumi la Kibwana Nkane usipime. Pambano la ngumi la Kibwana Nkane usipime. Mawakala Misri watua Stars kisa Mzize. Haya sasa mmewapelekea huko Clement Mzize, mawakala wamemfuata mpaka kambini bana. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, nilikuwa nikikujuza kile ambacho kimejiri kunako vichwa mbalimbali vya magazeti katika anga la kitaifa na kimataifa zaidi. Nyuma ya kamera amesimama mtu mzito kabisa, director Drisa, akihakikisha engo zinakuwa sawa namna ambavyo unaweza kunitizama. Mimi naitwa Rama Handeni Finance, mjini sina shamba. Bye bye.